Yeah, kwa jina naitwa Idi Thabit, ama wengine wamezoea kuniita I.T aka Antivirus aka The Legend, wengine wananiita rais wa timu Ushanivuruga UVG. Kwa kifupi, wapenzi wangu, wadau wangu, mashabiki zangu, napenda mjue kwamba kuanzia sasa natangaza rasmi kwamba mimi si mwanachama tena wa chama cha ZFU. Nimeamua kujiengua rasmi. Msiumize vichwa mkataka kujua kwa sababu zipi, na kuwekeni bayana. Swala la mwanzo kabisa, ndani ya chama rais amesimama vizuri, msemaji wake amesimama vizuri, lakini huyo huyo rais anapelekeshwa na watu ambao wasiojielewa, kwa sababu ndani asiyejua anakuwa hajui na asiyejua hajui, na mwache awe hajui hivyo hivyo awe hajui, kwa sababu tushamwambia sana, lakini anajifanya hajui, haelewi, ufuatiliaji wake ni mdogo. Sikutoe kasoro rais wangu, lakini ndivyo ilivyo, na naamini kwa sababu umezongwa kwa sababu ya majukumu yako. That's fine. Lakini kilichonifanya mimi kwanza niseme ndani ya chama goodbye, na nafanya hivi naaga makusudi, najiengua ndani ya chama kabla nyinyi hamjakaa mkafikiria mimi kuniondoa ndani ya chama. Najiengua kwanza. Kwa hiyo hii wafiki kwanza, alafu mfanyie utaratibu mwingine, kwa sababu najua sheria na taratibu, naweza nikafuatilia popote ndani ya Baraza la Sanaa, lakini nimesema kwanza acha nijiengue, na najiengua kwa sababu ndani ya chama kuna wasanii wamesema juzi, tuko ndani ya group ya WhatsApp, wanahitaji kujua maendeleo ya chama. Je, maendeleo ya chama yako wapi? Wanataka kujua tuna maendeleo gani? Alishindwa kupata majibu msanii yule maskini. Hatima yake akaishia kujibiwa we snitch tu. Utamhitaji mtu snitch wakati anataka kujua kitu cha muhimu sana ambacho kinamuhusu? Lakini hali kadhalika kitu ambacho kimeniumiza zaidi, mwisho wa habari, wakati ashauliza, mwisho wa habari mnakuja kunambia na mimi mwenyewe snitch, wakati mimi nimekusaidia nikakwambia nimwambieni, msimfiche, mpeni ukweli. Kwa nini mnamficha? Mnamwambia kwemo ndani ya chama pekee yake maendeleo. Kwani hata nyinyi si mmezaliwa ndani ya nchi? Mna haki na wajibu wenu na fursa yenu kupata nani? Ni fursa yenu kupata uraia. Kwa hiyo mwanachama yoyote, mwanamuziki yoyote ni wajibu wake kuwa ndani ya chama cha wasanii. Kwa mnachokifanya nyinyi mnakosea, kwa sababu anataka kujua maendeleo ya chama. Nyinyi mnashindwa kumwambia, mnamuita mtu snitch, maana yake nini? Mimi kama mkongwe sikupenda kile kitu, nimekichukia vya kutosha kwa sababu ya majibu yenu. Kuna mtu anajiita wewe mkuu wa nidhamu. Wewe mkuu wa nidhamu umechaguliwa na wapiga kura, wewe mkuu wa nidhamu umechaguliwa na rais. Kama mkuu wa nidhamu, kwa nini una maamuzi yako binafsi unajichukulia kwamba chama cha kwako mwenyewe, mpaka unamwambia kijana, unaenda kumwambia nitakuremove, afu mimi mwenyewe unanitisha nitakuremove. Unataka kuniambia hivi wewe kama nani? Nani wewe? Hebu jikumbuke vizuri, wakati mimi napita wewe unauza samaki. Unakumbuka kauli zako, I.T naomba unisaidie. Leo umesahau, sio? Yaani wewe umekuwa unajua zaidi muziki kuliko mimi, wakati mimi nishatoka zamani. Hebu naomba ujiangalie vizuri. Sikupenda vitu ambavyo ulivyofanya. Sina haja ya kutaja jina kwa sababu nitakupa promo tu. Lakini kitu ambacho sikukipenda lazima tukubali matokeo. Mimi binafsi yangu nimeamua kujiengua. Masuala mengine hayo sijui ya fedha ya nini sihitaji kuyazungumza kwa sababu hayanihusu. Zikiwa zimetendewa haki hazikutendewa haki, it's up to wao. Mimi sitaki kuelewa kuhusu fedha na sitaki kujadili kabisa, kwa sababu mimi nikijadili pesa hawana cha kunijibu, na kama watanijibu basi evidence hazitopatikana kikamilifu. Kwa hiyo sitaki kujihusisha na masuala ya fedha. Naamini pengine inawezekana wamezitumia kihalali, whatever, I don't care. Na napenda ikiwa kama wamezitumia kihalali basi Allah awape na moyo huo huo ili waendelee kutumia kihalali, maana rais laki sije kumuona kuwa na ubadhirifu wa fedha. Lakini pia nije katika swala zima la nidhamu ndani ya grupu ilikosekana, heshima hakuna.
Watu wanajimilikisha wao ndo wao kama chama cha kwao. We nani? Kwa mimi nimeamua kujiengua kwa sababu naamini naweza kufanya mziki bila ya chama. Mimi niko kabla ya chama na nitaendelea kuwepo bila ya chama. Uongozi siutaki, mbovu wa kidhalimu. Wapo watu wanakuja baada yangu, wapo, lakini nazungumza hivi kwa sababu sipendi ambayo mnayoyafanya. Nyie nani?
Hicho kimoja kinaitwa kizuri.
Ekeni heshima basi. Mi legend, legendary.
Eh.
Mi ni mkongwe kwenye game kuliko nyote nyinyi. Spider mtoeni kwa sababu Spider katoka Bongo miaka mingi, hakuwepo hapa.
Watu go.
Kaeni, mkae mjifikirie. Kuna watu ndani ya chama wanajifanya watangazaji. Spider ni msanii lakini mtangazaji. Kwa hiyo Spider sitaki kumuingiza, lakini kuna watu wanajifanya watangazaji na sio wasanii. Wanafuata nini kwenye group? Wapo wana pati yao. We rais kama hujui leo nakwambia. Watu wanakupiga pati pasi na wewe mwenyewe kujua. Wanakupelekesha. Kwa nini unapelekeshwa? Sanaa ni kubwa. Kuna wasanii mpaka vichochoroni hawajui. Wote ni wasanii. Hakuna hata siku moja ambaye mlihitaji mchango ambao sijui nani kafa, sijui nani tunataka mchango wa kifo, sijui mchango wa nini, mimi nilikuwa sijawahi kutoa. Zote lakini nimekupa. Kwa maana nakithamini sana chama. Undai ni posho ya mwaka yoyote, tayari nimeshakulipa. Chochote mimi sidaiwi ndani ya chama. Lakini kitendo ambacho kinachofanyika sikukipenda na nitaendelea kupiga vita mpaka kufa. Kuna wasanii wamo ndani ya chama cha wasanii wamejimilikisha, wanajifanya chama ni cha kwao. Hicho kitu mimi sikitaki kukiona. Kwa nimeamua kuondoka. Nawatakieni kila laheri na mafanikio mema. Msije mkashangaa mkaona wengine wanatoka kama alivyotoka Lumi, alafu mkaja mkaanza kujiuliza kwa nini watu wanatoka na watatoka kweli. Mimi ni antivirus, nimeshaongea ya kwangu. Nite Donge Boy ama I.T ama Baba Dayama ama Baba Mzirai. Nawatakieni kila laheri na safari njema ya chama chenu. Goodbye.